Mzee Tano anastokea kuna mtu mgeni kwake anampatia mzigo as ni kama documents hivi. Yes. Sasa huyu mtu mgeni ni nani? Anatokea wapi na ametumwa na nani? Relax. Hebu nikupatie fact kadhaa ili uweze kusema yes Timothy, nipo na wewe ama sipo na wewe. Mara ya mwisho Semeni ametoka kulala na mwanasheria wake akiahidi kwamba kuna documents ambazo ameziandaa madhubuti kwa ajili ya kumpatia Mzee Tano ili akizisaini tu mali zote ziende upande wa Semeni, si ndio? So yawezekana huyu mtu mgeni ambaye ameuleta huu mzigo kwa Mr. Tan ndiye yule ambaye amani mwanasheria anamzungumzia kwamba atampelekea Mzee Tano documents ili aweze kuzisaini, halafu mali zihame moja kwa moja ziwe katika umiliki wa Semeni. Sio kama mnapata concept? Yes. Sasa kwa akili nyepesi ambayo wewe unayo, hivi Mzee Tano ni mjinga apokee documents azisaini pasipo kuzisoma na kujua zimetoka wapi? Hii ni ngumu sana. So katika hiyo fact ya kwanza, sijui mwenzangu umefikiria nini, niambie kwenye comments hapo chini. Usisahau kulike. Na jambo la pili, yawezekana hatujui dhumuni la Mr. Tano kuwepo hapa katika hii barabara. Alikuwa anasubiri nini? Anamsubiria nani? Au kuna appointment ambazo ameziweka, si ndio? Kumbuka na yeye yupo kwenye mchakato wa mwanasheria wake wa siri katika kuhakikisha kwamba mali zote zinakuwa chini yake yeye na si mtu mwingine. Sasa yawezekana alipokuwa hapa alikuwa akisubiri, amini kumsubiri mtu ambaye atakuja na information ambazo yeye zinamhusu. Kwa hiyo mambo mengi sana ambayo yapo sirini yataonekana kwenye next episode, lakini sisi tuna fact hizo mbili. Je, ipi ni sawa katika hizo? Niambie. Hiyo ikiwa ni concept ya kwanza, lakini concept ya pili, Suzy ameondoka na Winnie, maana yake amemteka, si ndio? Yes, amemteka akielekea wapi na anakwenda kumfanya kitu gani? Karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata updates kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, now let's go. Nafikiri lengo kubwa la Suzy ni kutaka familia ihamishe michakato ambayo imeipanga na kuanza kutafuta ama kuuliza Winnie yupo wapi, si ndio? Na huu ndio muda rafiki wa Mzee Tano kuweza kufahamu ABC kuhusu Winnie, si ndio? Sasa sina hakika kama ushahidi alionao John kwenye simu ambapo alirushiwa na Tina kwamba huyu Suzy ndiye aliyemteka Sandra pamoja na Winnie na kutoa oda ya kuweza kuwaua. Sina hakika sana kama Mzee Tano anaweza akaupokea huo ushahidi na kumchukulia kama amina na kumwona Suzy ni mbaya katika hii familia. Lakini upande wa pili, yawezekana lengo la Suzy ni kutaka kuwaweka tu katika tahamaki fulani, halafu baadaye akarudi naye akiwa salama, na muda huo John pamoja na Sandra wanakuwa tayari wameshamropokea mabaya Suzy, ili mzee aamini kwamba hawa watu ni wachonganishi, aendelee kumwamini Suzy kwa asilimia kubwa. Sio kama mnapata hicho kitu au kama mnanielewa eh? Yes, nafikiri kuna kitu kinakaa kwa head. Haya, na tukisalia hapa hapa nyumbani bana, Naomi ameonekana kama anataka kumlaghai John as anamuhitaji hivi, kwa sababu kumbuka Naomi yupo kwenye hii nyumba kwa ajili ya game kati yake na Mr. Tan na hapo kwenye mapenzi rasmi, si ndio? Yes. Sasa inaonekana ameanza kumpenda John, na mara baada ya kuonekana Sandra anasumbuka kumtafuta mdogo wake hapatikani, ndio mwanya ambao Naomi atautumia ili kuweza kumpata ama kumrubuni John na kumpata kimapenzi, si ndio? Sasa swali linakuja, mzee hataki ndoa kati ya Sandra na John, halafu anajitokeza binti ambaye anampenda John na hana mume, na atamueleza ukweli kwamba mimi nipo hapa kwa ajili ya ABCD EFG, si ndio? Je, itakuwa possible kwa watu kuweza kupendana? Muda huo nikajiuliza, kwa nini John hajamwambia Sandra ukweli kwamba nilikwenda kuzungumza na mama juu ya ABCD. Mimi nimepata mashaka kidogo. Yawezekana John amefanya hivyo kwa muktadha wa kumamini kuto kumpatia pressure Sandra, akiamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa, lakini upande wa pili mbona kama kuna kiza kinene. Dhumuni la John hapa ni nini? Ama anataka aungane na ushauri wa mama waweze kuzipata mali zote halafu waondoke kwenye hii house. Nimefikiria, nimewaza, itafika wakati sasa John atakuja kuliafiki swala Sandra kuweza kuitoa hiyo mimba. Ipo siku na upo wasaa utakuja kuiona hayo mambo. Na katika hoja ambayo sijajua lengo kubwa ni nini ama lipi, baada ya kuona King hajaweza kueleza ukweli juu ya kile ambacho alitaka kumwambia Mzee Tano ili aweze kujisafisha, hajazungumza. Sasa anawaza Tina atakuwa amekutana na Sandra, amemwambia kitu ama hajamwambia, na hatujui mwafaka wa haya mambo utakuwa katika situation ya namna gani. Sio kama mnapata picha kwenye haya mambo ambayo nimekujuza hapo, ila uchafu ambao Semeni anaoonyesha kwa kugawa penzi kisa mali, hii ni mbaya sana. Anaweza akaambukizwa magonjwa ya zinaa ikiwemo ukimwi, gono, exonono, akapata kichocho mdundiko na vitu kama hivyo, au UTI sugu. It is possible. Hii ni mbaya sana. Leo hii amekuja kumtunuku mwanasheria halafu mambo yakadunda. Mabaya sana. Na nina hakika Mr. Tano atahakikisha kwa damu na jasho lazima azipate mali na ziwe upande wake. Kwa namna ambavyo nimekupatia hizi concepts tano ambazo nimeweza kuzianalyze kwa muda mfupi sana. Suzy amemteka Win au ameondoka naye na kurudi naye baadaye kuonesha kwamba yeye ni mtu mzuri. Lakini kwa nini apokei simu as John na Sandra wameshuhudia simu haziokotwi eh? Kuna nini hapo? Ametekwa au? Lakini pili, Naomi kaanza kumpenda John. Hii inaweza kuwa na madhara kiasi gani kwenye hii familia ama inaweza kuwa na mchango gani kwenye hii series? Tatu, Semeni amegawa penzi kwa mwanasheria akidai kwamba ana uwezo mkubwa wa kuzipata zile mali. Hili jambo wewe kwako umeliona katika usawa namna gani? Anaweza kuzipata mali au atatapeliwa? Lakini concept ya nne, Mzee Tano ameletewa documents na mtu asiyefahamika. Je, ni zile documents ambazo mwanasheria wa Semeni amezi prepare kwa ajili ya Mzee Tano kusaini ama ni information nyingine mbali na haya mambo? Au tuseme labda Tina amepanga kumpatia ushahidi yakinifu Mzee Tano ili afahamu kinachoendelea kwa upande wa Suzy. It is possible, lakini hatujui. Na swali la mwisho, kwa nini King ameshindwa kumwambia Mzee Tano ukweli wa mambo yote ambayo yametokea? Wewe binafsi umewaza kitu gani? Hebu drop comment hapo ili tuende sambamba katika uchambuzi wa hii series. Binafsi sina mengi sana ya kuweza kuzungumza. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata updates kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, see you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.